Hapa leo tumepata hii incident ya hii kanta ni kwa shauri ya mvua. Unajua mvua hapa mahali pana slide, unaona kuko na mvua, so hapa definitely unaona recovery iko hapa nzuri, imepiga hii feri hapa alafu ndio ikaturn, lakini ingekuwa ni hatari zaidi. So sahii tunamshukuru captain, ndio huyu captain, huyu ndio mzee ana control mambo yote hapa bwana captain na feri, kila kitu kiko safe. Naona kila kitu kiko safe, watu wanavuka salama na kila mtu yuko salama. Naona ramp controller pale pia ana control. So feri hapa kuna mitihani aina nyingi, lakini twashukuru kwa wale wafanyikazi wako hapa feri, ni watu wanajielewa, na hapa ni mahali ya kivuko cha watu wengi sana. Hapa hii ni international, unaona, so wana compromise in every way at least ramp ziwe zinafanya kazi. Mzee Saidi huyo mzee wetu, naona feri nyingine ndio ile iko karibu na kuland, so kila kitu kiko under control. Officers hawa ninio crowd control wako hapa pia wana make sure ino feri imetoka safe, unaona safe kabisa. So naona kila kitu kiko under control. Ile nyingine ina land, watu wamezuiwa na crowd control. Naona kila kitu kiko under control. Mungu atusaidie na Mungu atulinde. Ona wakati wa mvua mvua kama hivi hapa mahali panateleza kwa shauri ya mafuta, na hilo ndio swala lile uzuri. Feri ya watu imekuwa ni feri ya watu. Naona hiyo ni feri ya watu peke yake, hakuna gari inaingizwa hapo. Naona so tuwapeni pongezi watu wa Kenya Port Authority na kuanzia wale wakubwa wako pale juu kina Captain Ruto, Mr. Bakari Goa, Mr. Kamanya, Tony Kibwana na wale wafanyikazi wote wako hapa wanaofanya kazi hapa feri, tuwapa pongezi na Mwenyezi Mungu awape afya wote, na wale pia wanaovuka na hapa. So hii ni feri ya magari peke yake. Naona crowd control huyu hapa ana control magari, ramp controller ndio yule kule. Hapa ni teamwork, hapa mahali ni teamwork, na teamwork ndio inafanyisha leo magari kama haya hayaingii ndani ya maji. Wajua hapo mbele kidogo ni very very deep, yaani naweza sema gorofa kama nane zaweza ingia hapo ndani. Alafu sasa kila ukisonga mbele kunazidi kuwa deep. Hapa ni deep mahali ndege inapita, na pale katikati pako na mto ule unatoka deep sea all the way to Kibarani. So hapa mahali si mahali pa kuchezea, ni mahali lazima wale wavukaji wajue wafate sheria zile za Kenya Port Authority, na ni muhimu sana kufuata hizi sheria za Kenya Port Authority kwa shauri ya safety ya hapa mahali. So wewe ukiwa ni mvukaji wa hapa mahali, lazima usikize hizi oda zile unazoambiwa kuvuka hapa mahali, unaona eh? Manake kuna wafanyikazi hapa wale wanafanya kazi na moyo, na kila mwananchi yule anayevuka na hapa ha make sure that hapa mahali ukija uvuke na nidhamu, kufata hizi sheria za hapa. Ukiwa wewe ni dereva, usije hapa ukiwa mlevi, wala usije hapa ukiwa na temper zako ama stress zako. Hapa ni kivukoni, ni lazima ufate zile sheria za hapa Kenya Port Safety, na hizi safety ni muhimu sana ziwe zinafuatiliwa. Kila mtu yuko hapa, officers wa polisi wamekuwa hapa na wame make sure that wanangojea ndio sasa hii recover ivute lile lori na ninio. Unaona hiyo feri nyingine isha board, isha land na inashukisha watu mwanzo.
Hapa safety ni watu mwanzo, watu mwanzo, alafu ndio magari. Naona sisi ni binadamu na ubinadamu ni lazima. Naona crowd control wanawaambia hapana, msiende na huko kwa shauri ya safety ya magari. Naona so ukikatazwa kubali. Naona yule kijana pale anaambiwa yule kijana anaambiwa na lazima asikize mwito. Unaona, so anaelimishwa na amekubali, so anafuata safety zile muhimu sana. Feri inashukisha watu. Feri sasa ndio magari yanatoka, watu wana uangalifu. Feri ya magari ndio hii, iko karibu kuondoka, inajazwa. So kila mtu hapa anaelewa drill ya hapa. Wananchi wale wanaovuka na hapa wanaelewa hii drill. So wanatoa mali mwanzo, so hii mali ikishatolewa ndio gari iweze vutwa, maanake gari ni nzito sana, iko na mali nyingi sana. Wanatoa mchele, naona mchele ndio ulikuwa mwingi. Wajua lazima hii gari ipunguzwe mzigo ndio iweze kuvutwa. Ona, lazima ipunguzwe mzigo ndio iweze kuvutwa. Feri inaondoka.
Ona mambo ya leo hapo feri hapo. La mzigo lakini.